Kiwango kutoka kiwango kingine. Yaani badilisha. Sio kila siku una chat na watu ambao wasiokuwa na faida. Yaani kuna mtu mpaka saa 6 za usiku, saa 7 yuko tu. Umepata faida gani? Umeshafanya hivyo 20 na 20. Sasa hivyo badilika. Ukichati usiku wewe unabokoa nini vitabu? Ukichati usiku unatafuta nini? Mtandao wa nini? Wa biashara. Ndio mpango wako huo, sio kutafuta mpenzi. Mpenzi kama yupo, yupo tu, na wakati wa Bwana ukifikia yupo tu. Hiyo achana, wewe jijengee uhusiano madamu Bwana amekupa hii nafasi, itumie nafasi yako nini? Sawa sawa. Mshike mwenzako mkono, mwambie atumie akili yako sawa sawa. Ukicheza na hii Januari utaharibu future yako yote ya miezi mingapi? 12. Januari ni ufunguo wa mafanikio yako. Fikiri, kila Januari ajira zinaanzia wapi? Januari. Kidato unapanda vidato ni nini? Januari. Alikuwa form 5, sasa hivi anaingia form gani? Kwa nini habaki pale pale? Kwa sababu Januari imefanyaje? Yaani Januari inabadilisha kila kitu. Sasa wewe unang'ang'ana ukifika Januari, jamani Januari mbaya, wewe itamkie heri Januari. Yaani itamkie baraka Januari. Sema Januari, wewe ndio mpenzi wangu. Katika wewe Januari naenda kufanikiwa. Katika wewe Januari naenda kuinuliwa. Katika wewe Januari kuna uchumi wangu unaenda kukua. Katika wewe Januari utaniunganisha na wafanya biashara. Katika wewe Januari nitapandisha cheo, sitabaki pale pale. Ni Januari wapendwa, itazame Januari yako. Umeibebaje Januari wako? Unaitamkiaje Januari? Imebeba miezi 12, ufunuo wa miezi 12 uko kwenye Januari. Usicheze na Januari. Ndio maana Bwana amesema waachie mwaka huu, waachie mwaka huu. Ndio maana amekufikisha leo tarehe 1. Huu ni mwaka wa kutengeneza future ya maendeleo yako, future ya uchumi wako, future ya maisha yako ya kiroho, future ya familia yako. Tengeneza kwenye Januari. Ndoa yako itengeneze kwenye Januari. Mume wako mtengeneze kwenye Januari. Watoto wako watengeneze kwenye Januari. Futa yaliyo nyuma, achana na habari za nyuma, hazitakusaidia. Za nyuma zimepitwa na nini? Na wakati. Niwaambia, nitawaambia Januari, usikubali Januari. Yaani Januari ni uwe mwezi wako, usiseme ni mwezi mgumu. Januari ni lango la mwaka, ndio mlango pekee wa kuingia mwaka mwingine, wala usilani lango lako. Kuna watu wanailani Januari. Matokeo ya vile ulivyoipokea Januari. Kama Januari ulipokea na kilio, pole. Sisemi wangapi Januari wamepata msiba leo? Nani katangaziwa msiba? Umetangaziwa msiba. Futa hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo futa. Hiyo futa kwa jina la Yesu. Hiyo ni hatari. Januari maisha yako yatakuwa magumu. Mwezi wa Januari ndio ambao malimbuko ya miezi mingapi? 12 ya mwaka 2021. Ndio maana nimekuambia leo jiandae na nini? Na sadaka. Sasa sijui umeiandaa sadaka, ndio kwanza umeifikiria hapa. Nilishakupa tangazo kwamba tengeneza malimbuko ya miezi mingapi? 12. Kwa hiyo sadaka utakayetoa leo ni sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko ya miezi mingapi? 12 ya mwaka 2000 na ngapi? Na 21. Kwa hiyo utakachopanda leo kwenye madhabahu hii, kitakachoachiliwa leo kwenye madhabahu hii ni limbuko la miezi mingapi? 12. Na usilete hiyo sadaka yako kimya kimya, lazima uizungumzie neno. Sasa kivumbi kama ndo umeiandaa sasa hivi.
Shida ndio hapo, na nilishawaambia mapema, utatamka neno gani? Ndio siku ya kuitamkia familia yako baraka, ndio siku ya kuinua nini ndoa yako, maana unaanza ndoa yako mpya. Hata kama mko kwenye ndoa miaka 15, lakini ikiingia Januari, huyo ni mume mpya, ni mke mpya. Hata kama una watoto, hesabu kwamba naingia na watoto wangu wapya, yaani watamkia watoto wangu wazuri wapya. Hata kama alikuwa msumbufu, anakusumbua, anavuta bange, anakula madawa ya kulevya, au usiku yuko pembeni kwenye barabara, hesabu huyo ni mtoto wako mpya. Sio kwenye makaburi ya kwenu. Hayo ni matambiko ya kiganga, hayo ni matambiko ya watu waliokufa. Tambiko la kweli ni kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai. Hapo Mungu ndipo anaposikia, hapo Mungu ndipo anafanyaje, atakapokujibu. Kama ulikwenda Krismasi huko hapa, pole. Kama ulikwenda vizuri. Wengine walienda kukumbuka makaburi ya wazazi wao na wakawatolea sadaka. Kumbuka Januari ndiyo msingi, ndiyo msingi. Na Biblia na misingi ikiwa mibovu, misingi ikiwa mibovu, unategemea nini kitokee? Sasa Januari ndiyo msingi. Kwa hiyo ukikosea Januari kuweka msingi wa maisha yako na kuiweka nembo ya Yesu. Na nembo ya Yesu ni nini? Ni msalaba. Ndio nembo ya Yesu. Ndio maana kuna pambio moja inasema msalaba mbele, dunia nini nyuma. Kwa hiyo ukiweka nembo ya Yesu katika Januari, umeweka msingi ulio bora tena ulio imara. Na ndio maana Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Januari yako umeiwekaje? Unaitafakarije? Na Yesu amesema Baba, waachie mwaka huu. Umeitafakarije? Umejipangaje? Mwezi wa Januari ndio mwezi ambao wengi huanza kutendea kazi malango yote ya mwaka 2020 na nini. Usisubiri Februari. Yaani programu zako zote za miezi 12 weka kwenye Januari. Ikipita weka tiki. Nyingine unafanya, utashangaa unapangua kimoja hadi kimoja. Na vingine usiwekege na vya kwako, weka kwa rafiki yako kipaumbele, pia weka kwa wazazi wako kipaumbele, weka kwa kanisa lako kipaumbele, pia weka kwa, yani weka vipaumbele katika mwaka huu 2021. Weka vipaumbele, alafu weka vipaumbele. Mungu akupandishe vipi mahusiano yako na Mungu yaweje? Ni Januari wapendwa, si Februari. Ni mikono mliozalia Januari, mliozaliwa Januari, mwe hongereni mwe mliozaliwa. Kwenye madhabahu umeachilia neno la Mungu kwamba Januari injili inapigwa mbele kwenye madhabahu hii ya Kipunguni B. Nyinyi mlifikiri mlifanya kitu cha mchezo, kumbe mmefanya kitu cha muhimu sana. Ndio maana leo nimesoma kutumia hiyo Biblia, kwa sababu umesema Januari lazima hiyo watu wa Kipunguni waokolewe. Januari watu wa Kipunguni wapokee miujiza yao. Januari watu wa Kipunguni wafunguliwe. Januari watu wa Kipunguni wapone. Januari watu wa Kipunguni wahubiriwe neno la Mungu. Kwa hiyo Januari imeanza vema Kipunguni, imeanza vema Kipunguni, imeanza vema Kipunguni. Haya. Tafuta ufunuo mwaka mmoja. Ufunuo unatengenezwa mara moja. Ni Januari hii ambayo ipo sasa. Ndio maana nasema Bwana waachie nini mwaka huu nao. Sasa mwaka huu umeachiliwa. Januari yako ya kufanyaje? Ya kuinuliwa. Januari ndio mwezi ambao kila mtu huanza upya kwa nguvu mpya, na ni mwezi ambao kuanza mbio za nini? Za mafanikio. Ni Januari.